Ni wekundu wa Msimbazi dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Stade Mohamed wa tano nchini Morocco. Karibu tuweze kutazama kikosi cha wekundu wa Msimbazi kinachoenda kuanza siku ya leo chini ya kocha mkuu wa Simba Sports Club Roberto Oliveira Robertinho pamoja na msaidizi wake Jumaa Ramadhani Mgunda, kikiwa na mabadiliko kidogo sana kutoka kwenye mchezo uliopita. Lakini siku ya leo Simba Sports Club inahitaji kwenda kuitengeneza heshima nyingine, heshima kwa soka la Tanzania na mambo mengine mengi. Ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshaahidi mzigo wa shilingi milioni 10 kwa kila goli. Sasa ni kazi ya wekundu wa Msimbazi. Golini siku ya leo yupo Ali Salum Juma. Huyu hapa ni golikipa ambaye amedaka katika michezo kadhaa ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ule wa kwanza dhidi ya Wydad Casablanca na yote akitoka na clean sheet. Nambari 2 yupo Shomari Salum Kapombe. Namba 3 yupo Mohamed Hussein Zimbwe Junior. 4 na 5 yupo Henock Inonga Baka Varane pamoja na Joash Onyango Ochieng. Nambari 6 na namba 8 nikimaanisha hapa katika viungo yupo Mzamiru Yassin Selemba pamoja na Sadio Kanouté mwamba kutoka nchini Mali ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kukichafua pale katikati akijaribu kuziba nafasi za wale wachezaji wengine wa Kongo ambao wameitumikia Simba katika eneo hilo kwa muda mrefu, na hapa simaanishi wengine zaidi ya Erasto Edward Nyoni pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao hivi sasa nafasi yao kikosini imekuwa adhimu sana. Wingers kwa upande wa leo yupo Kibu Denis Prosper mwamba huyu hapa na kipenzi cha kocha Robertinho atakwenda kukichafua pale mbele ya watoto hawa wa Wydad Athletics Club katika dimba hili la Stade Mohamed wa tano. Nambari 10 siku ya leo atakuwepo Saido Ntibazonkiza, lakini nambari 9 yupo mwamba mwenyewe alisajiliwa dirisha dogo la usajili na kufit na kukick in moja kwa moja kwenye kikosi cha siku ya leo ambapo anaanza na akiwa tayari ana magoli yake 4 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini magoli 7 katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini magoli 3 kama sio 4 katika Azam Sports Federation Cup. Mwingine huku pembeni nambari 11 yupo Triple C mwamba wa Lusaka. Siku ya leo atakuwepo hapo. Ni je, atapata goli la 5 katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ataendeleza rekodi yake ya kuhakikisha kwamba kila mara yeye ndio amekuwa akiikomboa Simba na kuifanya iweze kutamba. Tutakumbuka msimu wa mwaka juzi alifunga goli liloivusha mbele ya Nkana, akaja akafunga mbele ya FC Vita Club. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa ambaye amekuwa na nafasi kubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Basi mimi sina la ziada, ni kusihi tu niandikie maoni yako hapo chini. Sote tukaribie katika dimba la Stade Mohamed wa tano, tukashuhudie mbungi, tukashuhudie kandanda, lakini tukiziombea timu zetu za Tanzania ziweze kufanya vizuri katika michezo hiyo.